Naitwa Joseph Matias Hole, ni mshauri wa mgambo kata ya Msange, tarafa ya Ilongero, wilaya na Singida vijijini. Nawashukuru ndugu zetu wa ESTL wametuletea elimu kuhusiana na ukeketaji na ndoa za utotoni ambazo hizi kesi zilikuwepo siku za nyuma, zilikuwa zinajirudia rudia. Pia na wazazi walikuwa wanachangia kuhusiana na wanafunzi wanapokuwa wanafanya mitihani, wanawashawishi ili waharibu mitihani, na baada ya hapo mwanafunzi hataendelea kwenda sekondari na atakuwepo katika mazingira ya nyumbani, na pia watasababisha watamuozesha, kitu ambacho ni kosa na ni kinyume cha sheria ya Tanzania yetu.
Kwa jina naitwa Felista Ernesti, ni mjumbe wa MTAKUWA kata ya Msange, naishi kijiji cha Mangida. Kwa kweli mimi binafsi nashukuru kamati hii ya ESTL, wametufundisha mafunzo mazuri ambayo hatukuyategemea na tulikuwa hatujafunguka. Sasa hivi sisi baada ya kupata haya mafunzo tumeelimishwa jamii, nafikiri tumeelewa jinsi tulivyokuwa tunanyanyasika na jinsi tulivyokuwa tulikokuwa naishi na mila potofu. Kwa sasa hivi kwa kweli tumejifunza kitu ambacho tulikuwa hatukielewi. Pia enzi hizo za nyuma huko na hata sasa kipindi hichi kulikuwa na ndoa za utotoni na pia kulikuwa na ndoa ambazo zilikuwa zinatengana. Tulikuwa tunatesa sana wazee wetu, hasa wanaume. Ikifikia mama amepata watoto wawili watatu, anamtenga baba. Baba anakaa pembeni, kwenye kikwetu tunasema ni dirimu. Kwa hiyo walikuwa wanaishi mazingira hayo, na hatimaye wazee wetu wengi walikuwa kumbe walikuwa wanapata sababu inakuwa pia wanapata vifo ambavyo visivyokuwa na maana. Kingine ambacho sisi tumejifunza, jamii yetu imeelimika na imefurahia baada ya kuona kuwa watoto wetu tuliokuwa tunawatoa nyumbani wanaenda, tunasema wanaenda kufanya kazi, kumbe kazi hizo walizokuwa wanaenda kuzifanya ni kwenda kuteswa na watu ambao wanatudanganya kwamba watoto wetu tunaenda kufanya nao kazi, kumbe wanaenda kuwauza. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika hili limetufungua macho, hasa kutokana na mila potofu ambaye ni sisi Wanyaturu tulikuwa hatuijui, tulikuwa tunadhani ni jambo la kawaida, kumbe sio jambo la kawaida.
Mimi ni Haji Hungu Mwangu, ni mzaliwa wa kijiji cha Mangida, kata ya Msange, tarafa ya Ilongero, wilaya Singida vijijini, mkoa wa Singida. Sisi tumepokea mafunzo haya kutoka shirika la ESTL. Haya mafunzo tumeyapokea, tumefanya kama wiki mbili. Haya mafunzo yametufundisha sehemu kubwa sana, na tumeyapokea na tumeanza kuyafanyia kazi. Katika mafunzo haya tuliyoyapata, tumeona kwamba kwa mila yetu ya Kinyaturu ni kwamba sisi kwa mila ya Kinyaturu, kwa upande wa wazee, akina mama wazee na wa kiume, sisi wazee tukipata watoto mpaka wawili mpaka watano mpaka saba, wazee mara nyingine wanatengwa, wanakuwa kama wametengwa, sababu watoto wakishakuwa, mama anaona kwamba nimepata wasaidizi watakaye kuja kunisaidia kwenye mila yetu ya Kinyaturu. Ndio maana unaona katika miji wazee wengi wanakuwa wamesha kuwa hawapo, wamefariki dunia kulingana na mambo ambayo yanafanyika ya unyanyasaji. Tayari mama hampi chakula kwa wakati, alafu tayari mzee kama ni kufuliwa hafuliwi, kama ni kufanyiwa usafi wa namna gani hafanyiwi usafi wa aina yote. Kwa hiyo mzee anakuwa na mawazo mengi. Mwisho wake unakuja kukuta mzee anaanza kujishirikisha na mambo ya katika kunywa pombe na kunywa pombe mpaka kuzidisha. Mwisho anakuja kuambiwa huyu mzee amekufa labda kwa kunywa pombe sana kulingana na mawazo ambayo anayapata. Kwa hiyo mimi ninaomba hili shirika ambalo limekuja liendelee kutoa elimu kila mahali katika kata hii ya Msange, hasa kwa kila kijiji.